Na washikaji zangu hapa tunapiga story mbili tatu kwa sababu hawa ni wadau wa Makulu. Tunazungumza nao, tunapiga nao story kutaka kufahamu kwamba Dondoka Mtaa 2024 Disemba 7 wao wanaipokea vipi. Mwanangu, sogea tuzungumze kidogo. Sogea tuzungumze kidogo. Bwana, hii ni 103.3 CFM na nafikiri huna taarifa ngeni kwa sababu Dondoka Mtaa 2024 Disemba 7 inadondoka hapa Makulu na hili ndio eneo ambalo stage kubwa itafungwa. Wewe umejipangaje kwenye hili?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba Dondoka kwa Mtaa, naitwa Anthony Edward, ni mwenyeji wa hapa Makulu, na najua hii itakuwa ndo mara ya kwanza kufanyika hapa.
Unaitwa nani mwanangu? Anthony Edward. Ndio.
Kama sikosei. Kama itafungwa hapa Makulu, basi ni kitu ambacho wana Makulu wanapaswa kujivunia, kwa sababu Dondoka kwa Mtaa kwanza imewafikia na wanapaswa kuja kuona nini ambacho kinafanyika kwenye mtaa wao kama ilivyowadondokea.
Bwana, dhima kubwa ya Dondoka Mtaa ni kwanza kuvumbua vipaji lakini pia kutazama fursa za biashara na vitu vya namna hiyo. Tukirudi kwenye swala la vipaji, wewe una kipaji gani?
By professional mimi ni mwandishi wa habari.
Wewe ni mwandishi wa habari.
Yes. Kwa hiyo mmekuja kwenye sehemu ambayo mtapata vitu, na ninaamini kwa sababu wanafunzi wengi ambao wanasoma vyuo, kuna wanafunzi ambao wanakaa off campus, wapo wanafunzi ambao wana vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia Dondoka kwa Mtaa watakuja hapa kuona na kuonyesha vipaji vyao.
Bwana, leo nimekutana na mtu kwenye kazi yangu. Sasa kwa vile tunatazama vipaji, mimi nataka nimwachie mic kwa dakika moja tu. Bwana, hii hapa. Tupe vitu.
Okay. E bwana, hii hapa ni Dondoka kwa Mtaa na imetufikia hapa Makulu. Mimi naitwa Nino Balius ama Anthony Edward, na nikwambie tu kwamba Dondoka kwa Mtaa 2024 itafanyika hapa Makulu. Ni wewe tu kusogea na kuichukua stage yako na kuona ni kitu gani ambacho unaweza kuonyesha kwa jamii, lakini pia wakapata kuona na kukuona ni kwa namna gani unaweza kuhype, kuvibe na kufanya mambo kama haya hapo.
Hiyo ndio Dondoka Mtaa 2024, ukiachana na vipaji vya kuimba, kucheza, kudansi na vitu kama hivyo, lakini pia kuna watangazaji na waandishi wa habari.